Sekta ya uvuvi huenda ikaathirika pakubwa endapo shughuli za kutafuta na kuchimba gesi na mafuta zitaanza katika bahari ya kanda hii ya Pwani. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa bodi ya kusimamia masuala ya bahari ukanda huu wa Pwani, yani India Ocean Water Body Network, Salim Ali Mohamed, alitaja kuwa mswada wa uchimbaji gesi unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni na kamati ya Kawi, Habari na Mawasiliano haujazingatia kikamilifu mvuvi wa kawaida. Mwanahabari wetu Fredrick Onyango anatuarifu zaidi.
Mohamed ameongeza kuwa wavuvi hawakuhusishwa kokote katika harakati za kuandaa mswada huo, ikizingatiwa kuwa hao ndio watakaoathirika zaidi wakati zoezi la kutafuta mafuta litaanza, huku akitaja kuwa sera zilizojadiliwa hazijamgusia mwananchi wa kawaida kikamilifu.
Serikali kuu ina majukumu na wananchi nao wana haki zao huku mashinani. Haki ni kwamba wawe watahusishwa kikamilifu kuhusu swala zima la sera.
Vilevile ameongeza kuwa swala la kutoa fidia kwa watakaoathiriwa na uchimbaji mafuta ni jambo muhimu ambalo kulingana na yeye halijatajwa kokote katika mswada huo, akieleza kuwa jambo hilo linazua hofu miongoni mwa wavuvi ambao shughuli zao za kujipatia mtaji wao kila siku zitatatizwa.
Hata ule uchimbaji haujawa tayari, kule kutafutwa tu mvuvi mwenyewe ameathirika. Je, swala la ridhaa, compensation, huyu mvuvi halikumgusia kabisa. Hivi sasa kuna decline kubwa ya samaki katika Kenyan sea waters.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa vitengo vya kusimamia bahari yani Beach Management Units katika kaunti ya Mombasa, Masi Mganga, amewataka wadau husika kuhakikisha kuwa wananchi wanafaidika na shughuli za uchimbaji mafuta sio tu kwa kutoa ajira bali pia kwa kuwekeza zaidi katika sekta muhimu nchini ikiwemo afya na elimu.
Sisi community watu wa pwani tujue tunasaidika namna gani, kwa sababu kazi kuandikwa pale katika ile sekta yao ya uchimbaji mafuta wanahitaji skills, certificate, na bila certificate pale ndani hatutaandikwa kazi. Na hizo pesa saa 5% ambayo itakuwa imetoka pale, tungeomba wajihusishe sana na elimu kwa jamii.
Kutokana na haya, shirika la Kenya Oil and Gas Network limewasilisha mapendekezo kwa karani wa bunge la kitaifa kutaka mswada huo kufanyiwa marekebisho na pia kutaka wavuvi na wadau wengine wahusishwe kikamilifu na pia kuhakikisha kuwa wakazi watakaoathiriwa wanalindwa na kufidiwa kutokana na zoezi zima la kutafuta na kuchimba mafuta na gesi baharini. Nikiripotia habari za Mwambao, jina langu ni Fredrick Onyango.